Naitwa Nsolo Nkala, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Esta Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa jiji la sayansi na teknolojia, yani Tanzanite City. Sasa kwanza kuzungumzia kongamano la leo, sisi kwetu sisi ni fursa moja muhimu sana ambayo hatuwezi kuthubutu kuikosa, kwa sababu fursa kama hizi ni chache, na fursa hizi ambazo zinatuleta pamoja wadau mbalimbali kwenye sekta ya uwekezaji ni muhimu sana, kwa sababu sio rahisi sana ukaweza kupata watu wote hawa waliopo leo bila kuwa na mpangilio maalum. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuletea hilo kongamano ambalo leo litatufanya tuweze kuonyesha nini Watanzania tunachoweza kufanya na wana Mbeya ni vitu gani ambavyo tunavyo na vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya Mbeya ili kuifanya Mbeya yetu iweze kupaa. Sasa sisi kwa hapa kama Esta Tanzania tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Chunya na halmashauri ya wilaya ya Chunya kujenga jiji la sayansi na teknolojia. Tunasema sasa hivi tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Lakini hiyo Tanzania ya viwanda tutafikaje huko katika mazingira haya ambayo kila mtu sasa hivi anaagiza vitu kutoka nje? Sasa hivi ni rahisi sana kuagiza container ya toothpick kutoka Uchina kuliko kujenga kiwanda cha toothpick hapa nchini. Kwa hiyo tunasema kuna changamoto nyingi ambazo tunatakiwa tuzikabili. Kwa hili jiji la Tanzanite City linakuja kujibu hizo changamoto. Mojawapo ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba baada ya miaka 5 hadi 15 ijayo tuweze kuzalisha bidhaa zote ambazo zinazalishwa kutoka Uchina ziweze kuzalishwa hapa nchini. Na lengo letu ni kuifanya Mbeya kuwa Guangzhou ya Afrika. Hawa watu wa Zambia, Malawi, Kongo wote wanaotuzunguka wanapita hapa kwetu, wanakwenda Guangzhou, wanaenda kuagiza vitu ambavyo hapa kwetu tuna uwezo kabisa kuvifanya. Kwa hiyo tunasema hapana, ni lazima tuanze sasa sisi kutengeneza. Baada ya kwenda kununua tekno kutoka Uchina, basi tuzalishe tekno hapa na sisi tuweze kuuza nje hizo tekno. Lakini tutafikaje huko? Lazima tuanze kujenga uwezo wa ndani wa vijana wetu. Kwa hiyo tunachokifanya Tanzanite City ni kuwajengea vijana uwezo, especially wanamaliza vyuo vikuu, vijana mbalimbali wenye vipaji walioko mitaani, tunaweka kwenye makambi ya teknolojia. Kwenye hayo makambi tunawapa mission. Kama tunataka labda ndani ya miaka 3 tunataka tuweze kutengeneza magari, basi tukiweka vijana 300 ndani ya kambi, tukawapatia chakula, tukawapatia malazi, tukawapatia kila kitu. Wale magari wenyewe wakayavunja vunja, kila mtu akachukua kipande anachotaka kufanya. Huyu atachukua rimu, huyu atachukua piston, atachukua kile. Sasa wakishachukua hivyo, wanaanza kuifanyia research. Ndani ya miaka 2 tunataka hawa vijana waweze kuja, waje, ameshatengeneza piston, lakini aje na infrastructure zote za kuweza kutengeneza hilo piston. Sasa kama component zote za magari tutazifanyia hivyo, maana yake kwamba kwa mfano tunaposema Tanzania tunatengeneza gari, kutengeneza gari sio ile prototype peke yake. Ile gari yenyewe ni kama 2% tu ya biashara nzima. Kazi kubwa ukishatengeneza hiyo gari sasa utengeneze miundombinu kwamba kila component ya gari, kwa mfano gari hizi ndogo zina component zaidi ya 30,000. Sasa mpaka ile screw ya mwisho uweze kuitengeneza, ndipo hapo unaweza kusema kwamba naweza kutengeneza gari. Sasa gari moja inaweza ikawa na utitiri wa viwanda zaidi ya viwanda 300 400 ambavyo vitaanza component moja moja, ndio mwisho wa siku tuweze kupata gari. Kwa sasa Tanzanite City ndio tunakwenda kwa utaratibu huo sasa, kwamba hawa vijana tunaweka makambini, wataanza kudevelop hizo teknolojia. Wakati wao wana develop hizo technology, kuna vijana wengine wao watakuwa wanaangalia, je, huyu ana design piston, je, hiyo piston itatengenezwaje? Kama kuna hitaji mashine ya kukata, yeye ata design mashine ya kukata. Huyu anahitaji mashine ya kutoboa, huyu ata design mashine ya kutoboa. Kwa mwisho wa siku tutakuwa na viwanda sasa vya kuzalisha piston, vya kuzalisha rim, vya kuzalisha lenses za taa, vya kuzalisha kila kitu. Lakini baada ya hapo Tanzania sisi tutaishia hapo, tunakwenda kujenga business case kwamba hivyo viwanda vimeshaanzishwa, tunatakiwa kuvibadilisha sasa kuwa katika fursa za kibiashara, ambazo fursa za biashara sasa ndizo zitakazoleta pesa, ndizo zitakazofanya hivi viwanda sasa viweze kuwa endelevu. Kwa sasa huo utaratibu mzima tunaofanya sasa, tunabidi tuwashirikishe wadau. Kwa tumeanzisha klabu inaitwa Klabu ya Marafiki wa Tanzanite City. Hii klabu sasa tunataka tuwashirikishe Watanzania wote bila ya kujali kipato au mazingira yake na nini, kwamba hawa Watanzania leo hii kwa mfano serikali sasa tunajenga, tunaigiza wawekezaji kutoka nje. Wakija kujenga kiwanda, kwa mfano Toyota amejenga kiwanda cha gari hapa, tutamuuzia nini Toyota? Akija hapa atajenga kila kitu, ataagiza kutoka Japan, kutoka nje, atakuja hapa, atakuja kuassemble tu. Lakini sisi tunasema badala ya Toyota kuja na vitu hivyo kutoka nje, akija hapa ajenge kiwanda cha kuassemble, basi rim tu supply sisi, engine tumsupply sisi, taa tumsupply sisi, kila kitu tu supply sisi, yeye assemble. Kwa maneno tutaweza kutengeneza ajira na tutaweza kufanya kukuza uchumi wetu. Lakini sasa hiyo klabu sasa tunafanyaje?
Huo umiliki wa hivyo viwanda tunataka wamiliki wa Tanzania wenyewe. Watamiliki vipi? Watanzania wengi hawana utamaduni wa kuwekeza kwenye viwanda. Lakini kuna watu ambao wana pesa wangependa kuwekeza kufanya uwekezaji wowote, lakini kwa sababu wamebanwa na majukumu mengine, hakuna hiyo elimu ya uwekezaji, basi wanaishia kununua magari, kujenga. Sasa tunasema hii klabu itawaunganisha Watanzania wote na kutakuwa na majukwaa mbalimbali. Kama wewe ni mtu unapenda mambo ya electronics, utakuwa na jukwaa. Watu wanapenda kilimo, watakuwa na jukwaa lao. Sasa hawa wale vijana wakishamaliza, kwa sababu tumeshatengeneza engine, tunarudi kwa hawa wanachama wetu, tunawaambia jamani, mwezi huu tuna teknolojia 15 hizi zipo tayari, tunahitaji uwekezaji sasa kuanzisha viwanda. Kwa wale wenye interest watajiunganisha na wale vijana wanaanzisha kiwanda. Sasa halmashauri ya wilaya ya Chunya na mkuu wa mkoa wamekubaliana kutenga eneo la square kilomita 500 ambazo sasa hawa watu wakishaanzisha, tunawaambia nyinyi, kutokana na master plan ya jiji, viwanda vya magari vitakuwa eneo fulani. Kwa nyinyi eneo lenu lile pale, plot yenu ile pale, mnaanzisha kiwanda chenu pale, mnaanza kwenda. Vile vile hii klabu itawasaidia, tunao wataalamu wengi sana. Leo hii viwanda vingi vinakufa, wajasiriamali wanashindwa kufanya kazi zao vizuri kwa sababu wanarudia makosa ambayo Watanzania tumekuwa tukiyafanya siku zote. Lakini tuna wataalamu ambao wameendesha hivyo viwanda, tuna wataalamu wamesoma nchi za watu huko, wameona jinsi wanavyofanya huko. Hawa wataalamu watafikaje kwa hawa vijana? Kwa hiyo linki haipo. Sasa Tanzanite City, hiyo Friends Club of the Tanzanite City inaleta hiyo linki. Hawa watu wakishakuwa wanachama, tutajua tuna wataalamu wa magari, tuna wataalamu wa mambo ya kilimo. Sasa hawa wakati hawa vijana wanataka kudevelop technology, hawa watakuwa wanakuja kuwatembelea vijana na kuwapa mawaidha na kuwaelekeza ni jinsi gani waweze kwenda, kama kuna matatizo ni jinsi gani wawasaidie. Lakini pili, kwa kuwa hapo katika hilo jiji la Tanzanite City, kama wa vijana wamekwama, labda walikuwa wanatengeneza engine, lakini kila wakienda wanaona engine haifiki pale. Tuna mabalozi Japan wanatengeneza, kuna viwanda vya engine. Tunawaambia balozi wetu Japan au China, tunahitaji mtaalamu mmoja katika wastaafu, tutafutie mstaafu mmoja ambaye kwa anafanya kazi kwenye viwanda vya engine, aje Tanzania awasaidie vijana, awaelekeze jinsi gani ya kutengeneza piston bora itakayohimili, engine bora itakayohimili. Lakini hawa watu kwa kuwa watakuja hapa, watakuja kama watalii, watakuja, lakini watatusaidia pia kwanza, tofauti na kumpeleka kila mtu Uchina akasome na nini. Sasa wakiwa pale, kwa maana hiyo Tanzanite City tunategemea kabisa kwamba katika kipindi cha miaka 15 kwa mtindo huo wa kuanzisha viwanda kwa mtindo huo, ndio tutafanya hivyo kwenye magari, kwenye electronics, kwenye kilimo, kwenye ujenzi, kwenye kila aina ya teknolojia unajua. Kwa ndani ya miaka 15 tunasema tutakuwa na angalau viwanda 50,000 tunavyotaka kuvianzisha.